Ili ufike mbali unahitaji maandalizi ya muda mrefu, kwa sababu unapokuwa na muda mwingi wa kufanya maandalizi ni hatua moja ya kwanza ya kukusaidia kuwa mtu wa tofauti na watu wengine. Wanasema if you found yourself in the majority you have to pause and reflect, kwamba ukijikuta wewe vitu vyako unavyovifanya au kila wakati kitu ambacho unakifanya kiko sawa na ambacho wanakifanya watu wengine, inatakiwa upause na ujiangalie, usimame na ujitathmini, kujiangalia kwamba je, ninaelekea sehemu ambayo ninatakiwa kuelekea. Sasa kuna mtu mmoja anaitwa Daudi, Mfalme Daudi. Tunasoma historia yake kwamba alikuwa ni mchungaji wa mifugo, mchungaji wa kondoo na mifugo mingine mingine mingi. Sasa Daudi mwanzo wakati anapitia ile hali, na uhakika kabisa kwamba hakuelewa sababu ya yeye kupitishwa katika ile hali, kwa sababu inafikia hatua ambayo mzazi wake anaulizwa una watoto wangapi? Anasahau kwamba ana mtoto ambaye yupo Daudi kwenye machungo kule, amempeleka machungoni, lakini anawaleta watoto kwa idadi ile ambayo yeye anahisi ndiyo watoto tu peke yake aliyokuwa nayo. Kwa kuna wakati ambapo watu ambao ulikuwa kwamba ulifikiri labda wangekutaja mahali fulani, ulifikiri kwamba umuhimu wako ungeonekana mahali fulani, lakini bado umuhimu wako hauonekani. Umewahi kukuta kwamba labda let's say msiba umetokea kwenu, wewe uko mkoa fulani, labda let's say uko Mwanza, lakini kuna ndugu yako mwingine ambaye yuko Dar es Salaam, lakini unakuta simu anapigiwa ndugu yako simu inapigwa mpaka kule kumwelekeza kwamba aisee, kuna issue imetokea nyumbani, labda kama ni taarifa ya msiba au kuna kitu kimetokea, kuna issue imetokea hapa nyumbani, lakini wewe uliye karibu na nyumbani haupati nafasi kabisa ya kupewa taarifa. Unajikuta mtu aliyoko mbali ndo anakupa taarifa wewe ulioko karibu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu bado watu hawajaelewa thamani ulionayo. Kwa hiyo tunaona Daudi mwisho wa siku anakuja kuwasaidia Israeli kwa kupigana na Goliati, na mwisho wa siku Daudi anainuka kuwa mshindi. Lakini Daudi alipata ujasiri wa kupigana na Goliati kwa sababu alikuwa na muda mwingi wa kujiandaa wakati akiwa kule machungoni. Unaona, Daudi anasema kuna wakati simba alimkamata mwanakondoo akapigana na simba kiasi ambacho akaenda akamtoa mwanakondoo kinywani mwa simba. So unaona Daudi alikuwa anaandaliwa kwa nafasi kubwa zaidi, lakini mwanzo hakuelewa. Lakini kuna mtu mmoja anaitwa Nelson Mandela. Nelson Mandela, huyu rais wa South Africa, aliwahi kuwa rais wa South Africa. Aliwahi kwenda jela, alipelekwa jela, akakaa jela takriban miaka 27, lakini ilikuwa ni kwa sababu alikuwa anapigania ndoto zake. Kwa hiyo kupigania ndoto zake kukamfanya aende jela miaka 27, lakini kwenda jela miaka 27 hakukumfanya Nelson Mandela aache kuendelea kuwa na maono ya kupigania ndoto zake. Hivyo hali ile ilimpa nguvu zaidi Nelson Mandela ya kuendelea kuwa boldness, ya kuendelea kuwa strong, kwamba lazima nifikie malengo ambayo ninataka kuyafikia. Sasa nikwambie kitu kwamba unajua kuna wakati unaweza ukawa unapitia hali ngumu, unaweza ukawa unapitia katika changamoto fulani, lakini usielewe kwa nini unapitishwa katika ile changamoto. Kuna wakati ambapo ukishavuka kutoka kwenye ile changamoto ndipo utakuja kuelewa kwa nini ulipitishwa katika ile changamoto. Utakuja kuelewa kwamba kweli kabisa nilikuwa ninalihitaji lile somo ili niweze kufika hapa nilipofika. Inawezekana ndugu zako wamekukataa. Inawezekana umefanya biashara fulani umefeli zaidi ya mara moja, umeanza umepoteza mtaji wote uliokuwa nao. Yawezekana fedha ambayo uliingiza kwenye kazi ambayo uliamini kwamba ingekutoa mwisho wa siku umepoteza kila kitu kabisa ulichokuwa nacho. Inawezekana vitu ulivyokuwa navyo vimeibiwa vyote, hauna hata kimoja mpaka sasa hivi umebaki broke.
Inawezekana kuna mtu ambaye ulikuwa unategemea, mmeanza naye mahusiano, labda mlikuwa mna hatua kubwa sana ambayo mlikuwa mnategemea kufika, mliweka malengo makubwa, mliandaa mipango mikakati madhubuti kabisa ya kufika mbali, lakini mwisho wa siku huyo mtu uliyemtegemea amekuacha. Vijana wanasema amekuacha solemba. Lakini inawezekana mume wako amefariki, amekuacha na watoto nyumbani, lakini haujui mama utafanya nini. Inawezekana pia kuna vitu ulivyokuwa unavitegemea sana kiasi ambacho sasa hivi unapita katika changamoto na misukosuko mingi. Sasa leo nipo kukwambia kwamba changamoto unazozipitia zinakuandaa kwa ajili ya nafasi kubwa na mafanikio makubwa zaidi. Kwani haujawahi kupitia, jaribu kufikiria kwamba kwenye maisha yako yote haujawahi kupitia changamoto ambayo baada ya kuvuka kwenye ile changamoto ndipo unakuja kusema aha, nilikuwa ninahitaji kupitishwa katika ile changamoto, kwamba kumbe ile changamoto niliyoipitia, nilipopitishwa katika ile changamoto nilikuwa ninaandaliwa kwa nafasi kubwa zaidi ya ile ambayo nilikuwa nayo, kwamba ile changamoto ilikuwa inanipeleka sehemu kubwa zaidi. Na sikiza nikwambie kwamba nothing is easy, everything was hard before it was easy. Kila kitu kilikuwa ni kigumu kabla hakijawa rahisi. Kwa hiyo unapopita katika changamoto, akili yako inapaswa kuelewa kwamba kupitishwa katika ile changamoto ilikuwa ni sehemu ya kukuvusha kuelekea daraja la kule ambako ulikuwa unatarajia kuanza. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kukubali kupata somo unapokuwa umeamua kujifunza. Asante kwa kunisikiliza na kutakia wakati mwema. Ndio wanakupa taarifa wewe ulioko karibu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu bado watu hawajaelewa thamani ulionayo. Kwa hiyo tunaona Daudi mwisho wa siku anakuja kuwasaidia Israeli kwa kupigana na Goliati, na mwisho wa siku Daudi anainuka kuwa mshindi. Lakini Daudi alipata ujasiri wa kupigana na Goliati kwa sababu alikuwa na muda mwingi wa kujiandaa wakati akiwa kule machungoni. Unaona, Daudi anasema kuna wakati simba alimkamata mwanakondoo akapigana na simba kiasi ambacho akaenda akamtoa mwanakondoo kinywani mwa simba. So unaona Daudi alikuwa anaandaliwa kwa nafasi kubwa zaidi, lakini mwanzo hakuelewa. Lakini kuna mtu mmoja anaitwa Nelson Mandela. Nelson Mandela, huyu rais wa South Africa, aliwahi kuwa rais wa South Africa. Aliwahi kwenda jela, alipelekwa jela, akakaa jela takriban miaka 27, lakini ilikuwa ni kwa sababu alikuwa anapigania ndoto zake. Kwa hiyo kupigania ndoto zake kukamfanya aende jela miaka 27, lakini kwenda jela miaka 27 hakukumfanya Nelson Mandela aache kuendelea kuwa na maono ya kupigania ndoto zake. Hivyo hali ile ilimpa nguvu zaidi Nelson Mandela ya kuendelea kuwa boldness, ya kuendelea kuwa strong, kwamba lazima nifikie malengo ambayo ninataka kuyafikia. Sasa nikwambie kitu kwamba unajua kuna wakati unaweza ukawa unapitia hali ngumu, unaweza ukawa unapitia katika changamoto fulani, lakini usielewe kwa nini unapitishwa katika ile changamoto. Kuna wakati ambapo ukishavuka kutoka kwenye ile changamoto ndipo utakuja kuelewa kwa nini ulipitishwa katika ile changamoto. Utakuja kuelewa kwamba kweli kabisa nilikuwa ninalihitaji lile somo ili niweze kufika hapa nilipofika. Inawezekana ndugu zako wamekukataa. Inawezekana umefanya biashara fulani umefeli zaidi ya mara moja, umeanza umepoteza mtaji wote uliokuwa nao. Yawezekana fedha ambayo uliingiza kwenye kazi ambayo uliamini kwamba ingekutoa, mwisho wa siku umepoteza kila kitu kabisa ulichokuwa nacho. Inawezekana vitu ulivyokuwa navyo vimeibiwa vyote, hauna hata kimoja mpaka sasa hivi umebaki broke. Inawezekana kuna mtu ambaye ulikuwa unategemea, mmeanza naye mahusiano, labda mlikuwa mna hatua kubwa sana ambayo mlikuwa mnategemea kufika. Mliweka malengo makubwa, mliandaa mipango mikakati madhubuti kabisa ya kufika mbali, lakini mwisho wa siku huyo mtu uliyemtegemea amekuacha. Vijana wanasema amekuacha solemba. Lakini inawezekana mume wako amefariki, amekuacha na watoto nyumbani, lakini haujui mama utafanya nini. Inawezekana pia kuna vitu ulivyokuwa unavitegemea sana kiasi ambacho sasa hivi unapita katika changamoto na misukosuko mingi. Sasa leo nipo kukwambia kwamba changamoto unazozipitia zinakuandaa kwa ajili ya nafasi kubwa na mafanikio makubwa zaidi. Kwani haujawahi kupitia, hebu jaribu kufikiria kwamba kwenye maisha yako yote haujawahi kupitia changamoto ambayo baada ya kuvuka kwenye ile changamoto ndipo unakuja kusema aha, nilikuwa ninahitaji kupitishwa katika ile changamoto, kwamba kumbe ile changamoto niliyoipitia, nilipopitishwa katika ile changamoto nilikuwa ninaandaliwa kwa nafasi kubwa zaidi ya ile ambayo nilikuwa nayo, kwamba ile changamoto ilikuwa inanipeleka sehemu kubwa zaidi. Na sikiza nikwambie kwamba nothing is easy, everything was hard before it was easy. Kila kitu kilikuwa ni kigumu kabla hakijawa rahisi. Kwa hiyo unapopita katika changamoto, akili yako inapaswa kuelewa kwamba kupitishwa katika ile changamoto ilikuwa ni sehemu ya kukuvusha kuelekea daraja la kule ambako ulikuwa unatarajia kuanza. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kukubali kupata somo unapokuwa umeamua kujifunza. Asante kwa kunisikiliza na kutakia wakati mwema.